Mimi mkuu wa wilaya ya Bahi Hamisi Munkunda pamoja na viongozi wenzangu wa kamati ya ulinzi wa usalama na wataalamu kutoka halmashauri, tuliona leo ni busara tukatembelea mradi huu wetu wa standard gauge ambao sasa mkandarasi ashafika kwenye wilaya yetu ya Bahi, ameanza kusafisha njia kwa ajili ya kuweka tuta la reli, lakini pia na kutengeneza service road kwa ajili ya upitishaji wa material. Kwa sana serikali kwa kasi ya mradi huu unavyokwenda, sababu tayari kwa kipande hiki cha Bahi wameshaanza kuinua tuta kwa ajili ya reli ya SGR, lakini pia tulikuja kuangalia changamoto chache ambazo zimejitokeza wakati wanaanza ujenzi wa kuinua tuta, pia pamoja na ujenzi wa service road yao ya kupitisha material. Tunaona kwamba kuna njia za maji, zile natural ways za maji, hasa mto Bubu ulikuwa wameublock. Sasa unajua tunaelekea kwenye kilimo na mto Bubu ni mto muhimu sana kwenye kilimo cha skimu ya mpunga Bahi. Kwa hiyo tumekuja tumekutana hapa na consultants wa mradi kwenye kipande hiki cha Bahi, lakini pia tumekutana na mkandarasi mwenyewe kutoka Yap Mackenzie ambaye pia tumeshare vitu vingi, tumejadiliana mambo mengi, na kweli wameona concern hii, walikuwa hawajui kama huu mto ni una ukubwa kiasi gani na jinsi gani utavyoleta maji mengi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wasio na wasiwasi, hasa wananchi kwenye skimu hizi zenye hekta zaidi ya 8,000 kwamba mto Bubu utafunguliwa na sasa wameshaanza kazi na tayari wameshatengeneza drift kwa ajili ya upitishaji maji na zile njia zote ambazo zinapeleka maji kwenye skimu, kuanzia skimu ya Bahi, skimu ya Nagulo, lakini skimu ya Laloi na skimu zingine zote, maji yatafika, wasio na wasiwasi. Tumeshakubaliana hapa na wataalamu kuanzia ngazi ya halmashauri, wahandisi kutoka kwa consultants, lakini pia na wahandisi wenyewe wajenzi wa mradi wameona kazi kubwa iliyopo, na wao wameahidi kwamba kuanzia leo wanaanza kufanya kazi jambo hili na njia zote zitafunguliwa. Kwa niwahakikishie tu wananchi wa Bahi, mwaka huu tutalima mpunga kama kawaida.
Kwa majina naitwa Engineer Felix William Lagaki. Mimi ni mhandisi mshauri kwenye ujenzi huu wa mradi mkubwa kabisa Tanzania, SGR project. Leo tumetembelewa na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuja kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili eneo hili la Bahi, mkuu wa wilaya ya Bahi. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zilizokuwa zinaonekana, ikionekana kwamba Bahi ni sehemu ya chini ambayo inakusanya maji kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ili kuepuka madhara ambayo inaweza kutokana na mvua ambayo inapita kwenye mradi, tulijaribu kushirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na injinia wa wilaya wa umwagiliaji kutuonyesha baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa ambayo mito inapita, na mito hiyo inasaidia kwa ajili ya kilimo upande mwingine wa pili. Sasa baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zikifanyika ambazo tulikuwa bado hatuko aware na hizo sehemu, tulikuwa mkandarasi alikuwa amezifunga. Kwa hiyo tumejaribu kushare idea pamoja kuhakikisha kwamba maeneo yote yale ambayo yalikuwa yamefungwa yaweze kufunguliwa ili wananchi upande wa pili waweze kupata huduma ya maji kwa ajili ya kilimo chao cha umwagiliaji. Niwatoe hofu wananchi wa Bahi kwa maana ya kwamba wasiwe na wasiwasi, hawatapata changamoto yoyote kubwa ambayo itaathiri aidha kuwa na mafuriko maeneo yao au kukosa maji kwenye maeneo ya kilimo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwa hilo, tutahakikisha kwamba hakuna tatizo lolote kubwa ambalo litatokea.